Sasa wewe mzee, leo nimekuletea nguo za ubadilishe. Yaani hizi nguo nzuri sana. Hizi umeziona hizi nguo hizi? Hizi nguo zinakufaa mzee. Kwa hiyo chukua hii hapa hivi. Inuka sasa. Sasa utavaa umekaa. Inuka sasa leo ubadilishe nguo upendeze. Au unasemaje? Chukua hii hapa hii, umeona hii hapa hii?
Ai, tunapendeza hii kweli.
Hii shati, umeona? Hii shati, hii shati.
Hii shati
Vaa ubadilishe. Hii sasa leo kila siku umevaa kila siku tu hayo. Chukua shati, vaa.
tunapendeza.
Vua sasa, vua. Vua. Leta nikushikizie sasa uvue vizuri.
Tunapendeza.
Usione kama unahangaika hangaika fulani. Eh? Leta hivi, leta hivi, leta hivi, leta hivi.
Hii ya kutupa hii.
Akutupe hivi. Tupa sasa kwanza na nyumba wazo hii bovu hii. Chukua hii hapa nzuri.
Ibovu. Inapendeza, inang'aa.
Hiyo nzuri hiyo.
Nyeusi. Safi nyeusi.
Wewe mzee sio nyeusi, sio blue, sema blue.
Nini?
Sema blue.
Bulu.
Blue.
Bulu.
Blue.
Bulu.
Leusi ni hilo hilo tupa hilo baya. Rangi mbaya hiyo.
Bulu. Ah.
Umeionaje hiyo?
Ai.
Gonga tano sasa, gonga tano. Wanafanyaga na hivi. Umeiona hiyo? Nzuri hiyo, imekupendeza hiyo. Umeona?
Bulu.
Blue, hiyo inaitwa blue. Alafu sasa
Wewe unafanya nini?
sio uoni, sina mpango hapa.
Unampa nguo avae, nguo za hivi?
Subiri afu
Yaani hizi ndio nguo za kumpa mtu avae?
huyu mweu huyu, eh?
Inapendeza.
Sasa usimweu huyu nani anajali?
Hii nguo imependeza.
Inapendeza.
Wewe mzee.
Eh?
Nini sasa unafanya?
Shika hii suruali hii, umeona hii? Hii suruali, vua vua niyo suruali, vaa hapa.
Eh.
Ah ah. Asivue. Sikiliza, usivue.
Vua vua kwanza hii.
Ah.
We, usivue. Takutandika lifimbo si unanijua?
Navai.
Usivue. Sasa sikiliza, usivue sawa? Usivue. Takupiga. Hebu vaa vizuri hapo.
Hapo.
Funga mkanda vizuri.
Nzuri.
Nzuri hii. Wewe uone anaonyesha uvuki vayo.
Oh.
Wewe nao unamwambia avae tu ndugu yangu, unamwambia avae tu.
She, sikia she, sawa. Huyu mweu, nani anajali sasa sawa? Mwacha avae hizi nguo, acha aende watu huko center, waende wakacheke huko, wakacheke. Sasa kwa nini shida?
Halina
Sikiliza, sikiliza
Eti.
akili
mdogo wangu, unanisikia? Sawa ni mwehu kwa akili, lakini yeye kuwa mwehu hajabadilika kwamba amekuwa mwehu afu akawa ni mti au nyumba. Sawa? Huyu ni mwehu lakini ni mtu. Yaani akipita hapo anatembea, sawa? Ni sawa sawa na wewe.
Oh, she umezingua, umezingua mwanangu.
Sasa kwani huyu amekuwa mti?
Sasa sema nini? Hebu sikia, fanya kitu kimoja sawa. Mwacha avae. Sawa, mwacha avae watu waende wakacheke.
Sasa hata kama anavaa basi, hebu mimi naomba afanye kitu kimoja. Yeye avae hicho kinguo hicho kinguo anachovaa, labda
nimekuja kufanya nini hili?
Ili halina akili ili.
avaliemo kwenye suruali.
Na
Sawa, avaliemo na hiyo suruali basi.
Sasa mzee, nisikilize nikwambie kitu kimoja sawa? Wewe si umependa hizi? Hebu mwambie basi kwamba mimi bana haya sihataki, nataka hizi hapa ndo nzuri nimependa. Hebu mwambie basi.
Uoni. Uoni.
Sawa, sikiliza, ni nzuri ila sasa hii usivue. Valiemo hii bora, yani hii ulivalie humu hili bila kulivua, halafu sasa uende huko unakotaka kwenda.
Eti itana.
Umenielewa?
Hebu vaa tu tumkubalie, maana wewe anasumbua hizi. Hataki sijui upendeze. Kwanza umevaa suti zinafanana ya juu ya chini za. Hebu valiemo tu eti. Valiemo tu utapendeza na mkanda huu hapa.
Pendeza.
Utapendeza vaa.
Una. Ona.
Pitisha humu humo.
Valiemo tu itapita vizuri hebu fanya. Wewe unapitisha wapi tena iwe na wewe?
Yeah.
Sasa mimi nitachukua nguo zangu sasa. Sasa wewe unavaa vaa tu
Sili.
Unataka
wewe.
Sasa hili.
ulikuwa unataka kumpa avae tu hivyo hivyo, haina ajali utu basi.
Shehe umezingua, umezingua. Shehe umezingua bana.
Unampa kweli
Eti mazuri haya.
hata aibu hamna. Kisa ni mwehu.
Shehe
Na.
Sikia, tunafanya hivi. Sawa, funga mkanda. Hataki watu waende wakacheke.
Yaani hata kondoo inajistiri.
Watu waende wanacheka huko, tunafurahi, umependeza au unasemaje? Ningekuwa na hela ningekupa ukaenda na kunywa soda.
Hey. Yaani hili.
Hili limekuja kuharibu. Nguo nzuri, tumeshona kwa gharama kubwa.
Eti.
Yenyewe nakwambia uvaliemo na haya meusi mabaya mabaya. Nimekwambia nini blue?
Nitalitoa huko.
Na nikikukuta umelivua au umevua hizo nguo za ndani, yaani leo nitakutandika.
Hili nyingine hilo hapo, hata mchome hilo moto hilo.
Hilo vae hilo.
Hilo choma hivyo vaa, ila hiyo ya ndani usitoe. Sawa?
Umeona mkanda unavyoning'inia hivi?
Umenielewa? Hiyo ya ndani usitoe.
Na wewe unapokuwa unamshawishi kuvaa ya hivi, siku nyingine wewe mwenyewe ndio nitakuzingua.
Ila shehe sema nini? Leo gonga tano kwanza shehe.
Mitani.
Umependeza.
Mitani leo.
Wewe mzee, subiri kwanza sasa hujanipa tano.
Leo
Yaani mimi nimekutengenezea nguo nzuri hapo tangu unipa tano. Hapo vipi?
Baba kija baba.
Umevaa suti.
Umependeza bwana. Oh, shehe, mambo mengine tunaacha tu.
Bwana, huyu ni mtu akivaa hivyo ulivyokuwa unataka atoe na nguo za ndani. Hiyo sineti lakini mama kabisa inaonyesha kila kitu.
Yule mwehu bana nani anajali bana, wewe ungeacha tu ukaenda kucheka.
Basi wewe tembea hivyo, vaa neti tuone nani.
Mimi na akili timamu.
Sasa huyu hana akili timamu sawa, lakini alivyo ndo ulivyo wewe.
Shehe umezingua bana.
Au amekuwa mwekundu?
Wasema nini? Leo umenzingua bana, umeniharibia. Mimi nitaka watu waende wakacheka hapo.
Siku nyingine bwana usifanye hivyo. Siku nyingine tuwazinguana mimi na wewe kabisa tuwazinguana.
Hamna noma bana. Eti kisa ukubwa ndio unazingua mwanangu.
Siku nyingine tuwazinguana mdogo wangu.
Hamna noma bana.
Jinga jinga.
Kwamba labda nimalizie tu. Dini zetu kweli hivyo zinatufanya hivyo, kama jinsi tulivyoweza kuongea habari za huyo mtu anamvika machandarua, kwa sababu sasa hafikirii uwezo katika kuwaza haupo, anafikiri yote ni sawa tu, anaondoka na lichandarua lake sawa tu, anafanya yani yeye yuko tayari bila msaada, na dini na zenyewe zinaona kwamba vizuri. Watu wamo mle wamevikwa dini, unaona. Ndio maana hata hawa wanaposema kwamba mtu anavikwa lichandarua, kuna ukweli. Yani mtu anaambiwa Assemblies ndio kanisa, ukiwemo ndani ya Assemblies tayari wewe Mungu anakuona. Roma ni Katoliki ndio kanisa pekee. Tena wao huwa wanaenda kabisa, wanasema kabisa kwamba ndio kanisa pekee takatifu. Yani wamevikwa watu, kitu ambacho mbinguni hicho hakiko. Mbinguni wanakuona kama wewe ni mpagani, ni uchi tu ule ule uchi wa kawaida kabisa kama uchi mwingine. Japokuwa huku wamekuvika, wanakuambia hii ndio nani, hii ndio dini pekee ya mitume, sijui inakuwaje, hii Assemblies ndio kanisa la uhakika. Vitu hivi vimejazwa. Kumbe watu wamevikwa wajione kana kwamba wamevaa, kumbe mbinguni wanaona ni wako uchi kama uchi mwingine, na wataenda hivyo hivyo, na mbinguni hawawezi kupokelewa na mtu. Maana hivi vitu vinaonekana vya thamani huku duniani, lakini kule yani ni hamna kabisa. Yani Katoliki mbinguni haiko, Assemblies mbinguni haiko, hayo yatu jamani huko hayako. Mbinguni kuna moyo na neno la Mungu. Basi moyo wa mwanadamu na neno la Mungu. Kama moyo sio msafi, jehanamu. Kama moyo umetembea neno la Mungu, kwema mbinguni. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi. Sasa ninapendezwa na usikivu wenu, ingawaje kinafika kipindi mnakamata hayo ya dini. Oh, ukitoka dini hii ukienda dini hii umetangatanga. Ukitoka dini hii unaenda kule umepotea. Yani wamewavika mavyandarua, muonekane kwamba mimi nina dini yangu. Tunapopita mnatuambia mimi nina dini yangu, sijui nina nini yangu. Yani hizo mavyandarua tu hayo. Kwa hiyo jamani, tujitahidi sasa tuyatoe, tupate mavazi. Biblia inasema kwamba njoni ili mufiche uchi wenu. Hizi dini hazifichi hata kidogo, yani ni yale yale, uchi ni ule ule. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana uliponiuliza habari kwa nini mimi napenda sana kuzisema hizi dini. Ndio maana tumejaribu kuwaona wale walivyokuwa wamevaa yale mavyandarua na dini zetu au dini zenu hasa. Sisi wengine ukiniuliza wewe una dini gani, inisaidie nini dini? Hainisaidii chochote. Lengo langu mimi sio dini, lengo langu ni kumuona Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo vazi. Njoni kwangu ninyi mlioko uchi huko, mje mpate mavazi. Sasa dini nazo zimesema ukija kwetu sisi tutakupa mavazi, ndio mnapewa vyandarua namna hiyo. Jitahidini mrudi kwa Bwana mwenyewe aweze kuwavika mavazi. Sasa labda kuna cha kuuliza chochote kabla sijaondoka?
Hapana, hakipo.
Kipo. Basi nyinyi endeleeni kufikiria haya tunayokuwa tukiyajadili.
Haya, Mungu akubariki. Haya.
Barikiwe wote.